Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa wazima. Aidha, napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Jim Yong Kim, Rais wa Benki ya Dunia. Leo tulipokutana naye akaniambia mimi nimezaliwa mwaka 59 na yeye akaniambia amezaliwa mwaka 59, lakini mimi namzidi kidogo, angalau mwezi mmoja katikati. Alipojikoki hapo nikasema sasa nitakayokuwa nakueleza ni lazima nikubalie, kwa sababu angalau nilitangulia kuona jua na yeye akawa amekubali. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Dr. Jim Yong Kim kwanza kwa kukubali kuwa rafiki wa Watanzania. Yeye ni mtu muhimu sana, si kwa Tanzania tu bali duniani. Huyu ni rais wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo duniani kote wanamtegemea yeye. Marekani wakitaka hela wanakwenda kwake. Japani wakitaka hela wanakwenda kwake. Nchi za Ulaya zikitaka hela zinaenda kwake. Sasa kwa mtu mkubwa wa namna hii duniani kuamua kufunga safari kuja Tanzania kwa mara ya kwanza ni kitendo kikubwa cha kumpongeza sana, na kwamba ana mapenzi makubwa sana na Tanzania. Na ndiyo maana tunasema Jim Yong Kim ni rafiki wa kweli wa Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Dokta. Lakini ndugu zangu, kwa wana Dar es Salaam na Watanzania, hii ni nafasi ya pekee sana. Mara nyingi Waswahili tuna msemo, mgeni akija mwenyeji apone. Mheshimiwa Dr. Kim amekuja na nataka niwaeleze ukweli, tumepona kweli kweli. Moja ya kero kubwa kwenye jiji letu la Dar es Salaam lenye wakazi zaidi ya milioni 5, ambapo zaidi ya 10% ya Watanzania wanakaa Dar es Salaam, ni swala la msongamano wa magari barabarani. Kwa kutambua kero hii, mtakumbuka wakati wa kampeni chama changu tuliahidi serikali ya awamu ya 5 itaendeleza jitihada zilizoanzishwa na serikali zilizotangulia katika kushughulikia kero hiyo. Nafurahi utekelezaji wa ahadi yangu na ahadi ya chama changu unaendelea vizuri. Tayari mambo mengi yamefanyika. Mara tu baada ya kuingia madarakani, tulijenga barabara ya kilomita 4.3 kutoka Moroko hadi Mwenge kwenye kutumia fedha zilizopangwa kugharamia sherehe za uhuru. Tumekuwa na tabia ya kupenda sherehe sana. Nakumbuka nilipokata zile fedha kwamba mwaka huu hatutasherehekea sherehe ya uhuru, bali hizo fedha ziende kwenye barabara, watu wengine walinishangaa. Anasema ehe, tumepata rais kweli, mpaka anakata sherehe za uhuru. Lakini nina uhakika sasa hivi wananchi wa Dar es Salaam wataungana na mimi kwamba nilifanya vizuri kuzikata hizo sherehe, tukaacha kusherehekea na tukaenda kutengeneza barabara, kwa sababu ile barabara nayo imepunguza msongamano. Aidha, mwaka jana mwezi Aprili tuliweka jiwe la msingi la barabara ya juu flyover pale Tazara, pia kukuzindua daraja la Nyerere maarufu kama daraja la Kigamboni. Miradi hii nayo kwa vyovyote vile itapunguza swala la msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Kama hiyo haitoshi, tarehe 25 mwezi Januari mwaka huu Tulifanya uzinduzi wa mradi wa usafiri wa mwendokasi awamu ya kwanza. Mradi huu umehusisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 20.9 kutoka Kivukoni kwenda Kimara, Moroko na Gerezani. Tayari tumeanza kuona manufaa ya mradi huo ambayo mengine yameelezwa na mtendaji wa TANROADS pamoja na waziri muhusika wa barabara. Hivi sasa watu wanatumia wastani wa dakika 40 hadi 45 kutoka Kivukoni hadi Kimara, wakati wa awali walikuwa wakitumia masaa 2 hadi 3. Aidha, barabara ya Dar es Salaam Bagamoyo hadi Msata nayo imekamilika. Kwa hiyo mabasi, malori hayatalazimika kupita Ubungo kwa sababu nayo sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kuifungua, nayo itasaidia kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Swala la kuhamia Dodoma nalo litasaidia kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu hadi sasa hivi zaidi ya wafanyakazi 3,000 wameshahamia Dodoma. Ukijumlisha hao wafanyakazi na wale wanaokaa nao na familia zao na magari yao, hii nayo itakuwa ni fursa pekee ya kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa sasa hivi tumeanza kujenga station ya ICD pale Ruvu, ambapo mizigo inayotoka bandarini itakuwa inasafirishwa moja kwa moja mpaka Ruvu. Alafu magari yanayochukua mizigo kwenda maeneo mbalimbali ya Tanzania pamoja na kwenda kwenye nchi zingine zinazotuzunguka Zambia, Malawi, Burundi, DRC, Rwanda hadi Uganda na Kenya, mizigo yao watakuwa wanachukulia pale Ruvu. Na kwa bahati nzuri Benki ya Dunia wametukubali kutupa karibu dola milioni 300 ambazo zitasaidia kufanya rehabilitation, yani matengenezo ya reli ya kutoka bandarini kwenda pale Ruvu, na hii nayo itapunguza msongamano kwa sababu magari makubwa makubwa hayataruhusiwa kuja katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujenga kilomita zaidi ya 120 kutoka Dar es Salaam kwenda Chalinze kwa barabara itakayokuwa na njia 6 na ambayo itajengwa kwa njia ya PPP kwa kuinvolve private katika ujenzi huo, hata kwa njia ya BOT au kwa njia ya build operate and transfer, build operate own and transfer. Transaction advisor ameshamaliza kazi zake, design na feasibility study zote zimeshamalizika. Tuko kwenye mchakato wa hatua za mwisho ili barabara hii nayo ya njia 6 iweze kuanza kujengwa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Dar es Salaam, swala la msongamano, miradi hii yote itakapokamilika tutakuwa tumepumua vya kutosha. Licha ya mafanikio yaliyopatikana katika awamu ya kwanza wa mradi wa mwendokasi, mtakubaliana na mimi kuwa mradi huo unakabiliwa na tatizo kubwa hapa Ubungo. Kama mnavyofahamu, hapa Ubungo ndio lango kuu la usafiri wa barabara kwa nchi yetu. Magari mengi ya kwenda na kutoka mikoani pamoja na nchi jirani hupitia hapa, hivyo husababisha msongamano mkubwa sana wa magari katika eneo hili. Hata magari ya mwendokasi nayo yakifika hapa yanakwama, kwa sababu ni lazima yasubiri taa za barabarani kuruhusu. Ni kutokana na kero hiyo, mtakumbuka kuwa siku za uzinduzi wa usafiri wa mwendokasi, tukiwa pamoja na makamu wa rais wa Benki ya Dunia kwa kanda ya Afrika Dr. Mukta Diop, nilihimiza ukamilishaji wa majadiliano kuhusu ujenzi wa barabara za juu, yani interchange hapa Ubungo. Na furahi leo baada ya kama miezi miwili tu kupita, Tupo hapa kusaini mkataba wa mkopo na kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Nimefarijika sana na ndiyo maana napenda niwashukuru sana Benki ya Dunia na nimshukuru sana Rais wa Benki ya Dunia kwa kukubali kwake kuidhinisha mradi huu na yeye mwenyewe kuja kushiriki katika kuweka jiwe la msingi. Maelezo yametolewa. Mradi huu utakuwa na ghorofa tatu. Kwa hiyo kuna magari yatapita ground floor, magari yatapita ghorofa ya kwanza, yatapita ghorofa ya pili, yatapita mengine kule juu kabisa. Kwa hiyo madereva ambao hawajui kuendesha kule juu itabidi wapewe haya magari wawasaidie watu wengine wa kuwaendeshea. Lakini pia ukikosea njia uliokuwa unatakiwa kwenda ukapita kwenye barabara nyingine, unaweza ukajikuta umefika Mwenge wakati ulikuwa unaenda Buguruni. Kwa hiyo haya ndiyo maendeleo. Na interchange hii itakapokamilika itatoa sura ya pekee kwa Dar es Salaam. Itatoa sura ya pekee kwa Dar es Salaam. Kwa mfano, barabara ya Sam Nujoma kwenda Buguruni karibu kilomita 1 hapa juu itakuwa inapita juu. Wengine wanapita chini, wengine wanapita juu. Haya ni maendeleo ya pekee. Na ndiyo maana mimi, ndugu zangu, kwa niaba yenu ninamshukuru sana Rais wa Benki ya Dunia Dr. Jim Yong Kim pamoja na watumishi wote wa Benki ya Dunia waliohakikisha mradi huu unakamilika. Na kwa niaba yenu napenda tumpongeze sana rais hapa, hata kwa makofi mengi sana, ili naye ajue kabisa kwamba sisi tunajua kushukuru. Ndugu zangu, napenda pia nimshukuru sana Mama Vera Baird ambaye ni country representative wa Benki ya Dunia katika nchi ya Tanzania, Burundi na nchi zingine zinazotuzunguka. Mama huyu amesimamia kazi vizuri. Naomba Mama Vera, please Mama Vera, stand up so that. Nimempigia debe sana kwa rais wa Benki ya Dunia kwamba hata kama kuna nafasi kule za kutoa promotion, basi amwangalie huyu ampe promotion, lakini promotion ile lazima ihusishe pia Tanzania au anaendelea kuifanizia kazi. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, mradi huu wa interchange hapa Ubungo ni mkubwa na wa aina yake katika nchi yetu. Nafikiri utakuwa wa kwanza katika nchi yetu. Utahusisha ujenzi wa barabara za juu za ghorofa tatu na utakapokamilika unatarajiwa kuondoa kabisa kero ya msongamano wa magari katika eneo hili. Magari kutoka njia zote nne yatapita hapa bila kusimama, na hivyo kurahisisha sio tu huduma ya usafiri wa mwendokasi bali kwa watumiaji wote wa barabara katika eneo hili. Sambamba na hilo, mradi huu utaboresha mandhari ya jiji letu la Dar es Salaam ambalo ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi barani Afrika. Kwa sababu hiyo ndiyo maana naishukuru sana Benki ya Dunia. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 188.71. Kati ya fedha hizo, Benki ya Dunia itatoa takriban shilingi bilioni 186.725 kwa ajili ya usanifu, usimamizi na ujenzi wa mradi. Serikali imetoa shilingi bilioni 1.985 kwa ajili ya kushughulikia huduma zingine zitakazokuwa zimehusika. Lakini niseme tu kwamba huu si mradi wa kwanza kufadhiliwa na Benki ya Dunia hapa nchini. Wamefadhilia miradi mingi. Hivi sasa Benki ya Dunia inafadhili jumla ya miradi 28 hapa nchini yenye thamani ya takribani dola za Marekani bilioni 4.2. Baadhi ya miradi hiyo ni mradi wa maboresho ya usafiri wa reli, mradi wa maboresho ya mahakama, mradi wa kupeleka umeme vijijini, mradi wa maboresho ya vyuo vikuu vya Sokoine na Nelson Mandela, mradi wa TASAF na pia mradi wa maboresho ya elimu ya msingi. Mbali na miradi hiyo, muda mfupi uliopita mumeshuhudia miradi mingine mipya mitatu ikisainiwa. Miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam, yaani Dar es Salaam Urban Transport Project. Mradi huu ambao thamani yake ni dola za Marekani milioni 425 utahusisha ujenzi wa interchange hii hapa Ubungo pamoja na miundombinu ya usafiri wa mwendokasi kwa awamu ya tatu na ya nne. Kwa hiyo mwendokasi itaendelea mpaka Mbagala na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Mradi mwingine wa pili ni mradi wa usambazaji maji safi pamoja na utunzaji wa mazingira na ukusanyaji wa maji taka ambao nao umesainiwa wenye thamani ya dola za Marekani milioni 225. Na hii tunataka tuhakikishe swala la maji kama siku limaliza kabisa basi linapungua kwa kiasi kikubwa. Na ndiyo maana mnamuona waziri wa maji yuko hapa kushuhudia waziri wa fedha na ndugu Bera wakisaini na sisi tukishuhudia wote kwa pamoja, kwa sababu swala la maji ni muhimu katika maendeleo ya Watanzania pamoja na wana Dar es Salaam kwa ujumla. Ndugu zangu, mradi mwingine ambao umesainiwa ni wa kuboresha huduma katika miji ya Arusha, Dodoma, Kigoma, Mbeya, Mwanza na Mtwara wenye thamani ya dola za Marekani milioni 130. Hii inafanya jumla ya mkopo tutakaopata leo kuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 780, sawa na takriban shilingi za Tanzania trilioni 1.74. Lakini pia kuna miradi mingine iko kwenye pipeline ambayo ina thamani karibu dola za Kimarekani milioni 1 na 284 ambayo ni sawasawa na trilioni 2.79 fedha za Tanzania. Miradi hiyo ni pamoja na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam ambapo ni dola za Kimarekani milioni 345. Kuna swala la umeme ambazo zitaingia kwenye TANESCO karibu dola za Marekani milioni 200. Upanuzi wa umeme wa gesi milioni 100. Fedha zingine zitaenda kwenye kilimo dola milioni 100, elimu dola milioni 200, elimu ya juu dola milioni 24, afya dola za Kimarekani milioni 200, zingine zitaenda Zanzibar dola milioni 35 na kadhalika. Hizi zote ambazo ziko kwenye pipeline zina thamani ya trilioni 2.79. Ndiyo maana ninaposema ninamshukuru sana rafiki yangu, brother wangu ndugu Jim Kim, ninamaanisha kwa sababu kutoka huko Marekani kote akapita nchi zote hizo, anakuja anateremkia hapa Dar es Salaam ya Makonda kuja kuleta pesa. Mimi ninamshukuru sana. Na ndugu zangu, unapoweza kukopesheka, kwa sababu mmemsikia Mheshimiwa Rais, yeye anatoka South Korea. Kwenye miaka ya 60 Benki ya Dunia ilikataa kuikopesha South Korea, ilisema haiwezi kukopesheka, na ikaanza kupata mikopo ya Benki ya Dunia kwenye miaka ya 62 kama ambavyo na sisi Tanzania tunaanza kupata. Lakini tunashukuru kwamba mpaka sasa Benki ya Dunia ndio imezidi kutuamini zaidi. Unajua huwezi ukamkopesha masikini. Ndio maana huwa nawaambia sisi Tanzania ni matajiri. Huwezi ukamkopesha mtu ambaye hawezi akakopesheka. Utoe leo trilioni 1.74, halafu zingine ziko kwenye pipeline trilioni 2 point something. Ni kwa sababu Tanzania tunaweza kukopesheka. Mimi niwashukuru sana Watanzania kwamba Tanzania tunaweza kukopesheka. Na niwaombe Benki ya Dunia iendelee kutupatia mikopo. Na nataka kumhakikishia Rais kwamba mikopo yote tunayokopeshwa, na kwa sababu mikopo hii itaenda kwenye maendeleo, tutahakikisha tunairudisha kulingana na mkataba wake. Na bahati nzuri mikopo ya Benki ya Dunia interest yake ni ndogo. Kwa mfano mikopo tuliyokopa hapa interest yake ni ya 0.5%. Wakati mabenki mengine tukikopa hapa interest inafika mpaka 28%. Kwa hiyo na mikopo hii pia ni ya muda mrefu. Mingine inachukua miaka 40 na kadhalika kuanza kuirudisha. Tutakuwa tumeshajenga maendeleo ya kweli na nchi yetu itakuwa imeshajengeka kikamilifu. Lakini asiyekopesheka hakopeshwi. Na siku ya kukopesheka na siri kubwa ya kukopesheka ni kulipa deni. Kwa hiyo ndio maana namhakikishia kwamba sisi tutaendelea kulipa haya madeni na fedha hizi tutazisimamia kikamilifu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Hakuna hata senti 5 itakayopotea, na atakayejaribu kuipoteza atatumbuliwa. Ninajua Mheshimiwa Rais ataendelea kulikumbuka hili neno kutumbua. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania na Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya 5 imedhamiria kupunguza kama si kumaliza kabisa kero za foleni za magari hapa Dar es Salaam. Mbali na ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa mwendokasi, tumepanga kutekeleza miradi mingine ya miundombinu ya usafiri. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na daraja la kupita kwa juu la kutoka Aga Khan hadi Coco Beach lenye urefu karibu kilomita 7 ambalo tumepata mkopo kutoka South Korea, nalo litaanza kujengwa kuanzia Coco Beach mpaka Aga Khan Hospital na litakuwa linapita baharini. Lakini pia ujenzi wa barabara za njia 6 ambazo nimezitaja, lakini ujenzi wa barabara za juu kwenye maeneo ya Mwenge napo tutajenga, Moroko tutajenga barabara za juu, Magomeni tutajenga barabara za juu na Tabata tutajenga barabara za juu. Aidha, tupo kwenye maandalizi ya ujenzi wa barabara za lami za mzunguko, yani Dar es Salaam Outer Rings Roads yenye urefu wa kilomita 34. Na katika bajeti ya mwaka wa fedha wa 2016/17 serikali imetenga fedha hizo shilingi bilioni 38 kwa ajili ya kuboresha barabara za jiji la Dar es Salaam. Sambamba na ujenzi wa miundombinu ya barabara, tunao mpango kabambe wa kuboresha huduma za usafiri wa reli katika jiji la Dar es Salaam. Aidha, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa nao unatarajiwa kupunguza tatizo la msongamano wa magari hapa Dar es Salaam, ambapo sasa hivi kandarasi ameshapatikana na anajenga kilomita 305 na fedha zote zimetolewa na serikali ya Tanzania na kandarasi yuko kwenye site. Reli hii itakuwa ni tofauti na reli tuliyoizoea. Yenyewe itakuwa ni reli ya kimataifa, yani standard gauge, na itakuwa treni inaenda kwa umeme na spidi yake itakuwa ni kilomita 160 na kuendelea. Dar es Salaam itakuwa mpya. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais nilikuwa namchomekea ombi ombi hilo ili kule mbele nako kanakoendelea aweze atusaidie hela tuendelee kujenga hiyo reli ifike mpaka Dodoma.
Na nilipomwambia alitabasamu, na kutabasamu maana yake amekubali ndani ya moyo wake. Ndiyo maana alisema hapa kuna mambo mengine hawezi kuyazungumza hapa kwa sababu tumeyazungumza huko kwetu ndani. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, tuna matumaini makubwa na miradi hii. Mimi niwaombe wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tushikamane na wenzetu wa Benki ya Dunia katika kuhakikisha kwamba miradi hii tunaisimamia vizuri. Niwaombe Wizara ya Miundombinu pamoja na kandarasi kampuni ya CCC pamoja na consultant, simamieni mradi huu ukamilike haraka, kwa sababu fedha za Benki ya Dunia zipo, kandarasi yupo, consultant yupo, na kandarasi ametoka China, na balozi wa China naye yuko hapa. Consultant anatoka South Korea, na rais wa Benki ya Dunia naye yuko hapa. Sioni sababu ya mradi huu ukachukua mpaka miezi 30, wakati kuna usiku na kuna mchana. Kuna usiku na kuna mchana, na wala hakuna sheria duniani inayomzuia mtu kufanya kazi usiku. Tena kufanya kazi usiku ndio rahisi zaidi, kwa sababu hata magari hayapiti kwenye site. Kwa hiyo nikuombe waziri, katibu mkuu, contractor na consultant, nitafurahi sana mradi huu ukimalizika kabla ya miezi 30, angalau basi hata miezi 20, kwa sababu hela zipo na ukimaliza mapema unalipwa mapema. Kwa nini usubiri wewe contractor mpaka miezi 30 wakati ungeweza ukamaliza hata kwa miezi 12 ukalipwa hela zako? Kwa hiyo hii ni challenge kwa contractor na consultant na wasimamizi wa Wizara ya Infrastructure kwamba tutafurahi na wana Dar es Salaam hapa watafurahi kama mradi huu utamalizika mapema. Wanataka wapite haraka kwenye barabara hizo. Nasema uongo ndugu zangu? Wangapi wanataka mradi umalizike haraka? Your Excellency, Mr. President, you have seen it. Everybody wants to see the project accomplished before time. So I'm sure the contractor and the consultant, they will put this in their mind to make sure that the project is being accomplished before time. And this actually is going to give the credit for the contractor. Najua mmeelewa kwa sababu nimezungumza Kisukuma. Ndugu zangu, mradi huu unajengwa kwa gharama kubwa. Fedha zitakazotumika ni za mkopo, na hivyo serikali italazimika kuzilipa. Hivyo basi niwaombe Watanzania wenzangu tuendelee kulipa kodi. Kodi ndiyo itakayowezesha serikali kupata fedha, sio tu kwa ajili ya kurejesha mkopo wa mradi huu, bali pia kutekeleza miradi mingine mbalimbali ya maendeleo. Ni lazima tulipe kodi. Lakini pia niwaombe tuulinde mradi huu. Mradi huu kwa sababu unajengwa kwa fedha zetu ambazo tumezikopa. Kwa wale wote watakaohusika katika ujenzi huu, wasiibe vitu ambavyo vinatumika hapa, mafuta, vinini nini kule. Na kwa vile waziri ameshatoa wito kwamba wale wote wanaoishi katika maeneo haya ya Dar es Salaam ndio wafaidike na mradi huu, basi na wao wakawe waaminifu wa kuutumikia mradi huu vizuri, kwa sababu mradi huu Mamalishe watauza vyakula vyao, matofali yatauzwa hapa, wenye mbao watauza, vibarua watashiriki, mainjinia watashiriki, na teknolojia pia tutajifunza zaidi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuuone mradi huu kuwa ni wetu. Ndugu zangu, kwa wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, yako mambo mengi yanayofanywa na serikali na yako mambo mengi ambayo sisi Watanzania tunatakiwa tuyajadili. Watanzania tunatakiwa kuondokana na umaskini. Watanzania tunatakiwa kujenga uchumi wa viwanda. Watanzania tunatakiwa kusimamia hii miundombinu ya barabara na ya kupunguza msongamano. Niwaombe wana Dar es Salaam, ninafahamu mna uhuru wa kuzungumza kila kitu, lakini tujielekeze katika masuala ya maendeleo na ustawi wa Watanzania. Tumejielekeza mno kwenye masuala ya udaku yanayotupotezea muda, ambayo hayatupunguzii hata njaa tulionayo, hayatoi hata matatizo ya msongamano katika jiji la Dar es Salaam, hayatuongezei hata shibe, hayatusaidii hata kusafiri kwenda mjini, hayatusaidii hata kununua nguo, hayatusaidii hata kununua mchicha, hayatusaidii hata kupeleka watoto wetu shuleni, hayatusaidii hata kupeleka watoto wetu kunywa maji, hayatusaidii hata kupata dawa za hospitali. Lakini haya ndiyo yanachukua muda wetu mwingi wana Dar es Salaam. Tuzungumze uchumi, tuzungumze Watanzania na maendeleo yao. Hayo ndiyo mawazo yangu. Tujielekeze katika mambo ya maendeleo. Tutajenga nchi yetu vizuri, na maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana nimefurahi sana kumuona mstahiki meya hapa, ni wa Chadema. Hebu simama mstahiki meya. Yuko wapi? Njoo hapa bana, karibu hapa. Huyu ni mstahiki meya na ni wa Chadema. Hii flyover, hii interchange ya Ubungo, si ajabu ndiye atakuwa wa kwanza kupanda pale, hata kama imejengwa na rais wa CCM.
Kweli kabisa.
Haya ndiyo maendeleo ndugu zangu. Nimeona mwingine amevaa uniform yake pale wa Chadema, amependeza tu. Lakini nimewaona wana CCM nao wamekaa hapo, unamuona wamekaa pale. Na si ajabu kafu pia wako hapa. Jamani, mimi ninawaomba Watanzania, kampeni zilishakwisha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni John Pombe Joseph Magufuli. Ulie, ugaragale, upige kelele, rais ni Magufuli. Na yeye aliahidi kuwafanizia kazi Watanzania wote. Mimi kwangu ni hapa kazi tu, maendeleo. Na ndiyo maana hii interchange inajengwa kwenye jimbo la mbunge wa Chadema. Ubungo ni jimbo la Chadema, nasema uongo? Mheshimiwa mbunge yuko hapa.
Ameniomba uzuru, amesafiri. Ameenda Dodoma kikao kwenye kamati.
Amekimbia kidogo.
Kikao cha kamati Dodoma.
Lakini tunajenga hapa kwa sababu maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana ninawaomba Watanzania wenzangu wote wa vyama vyote, hebu tujifocus katika masuala ya maendeleo. Tunachelewa mno. Tunachelewa kwa mambo yasiyo na msingi, yanatupotezea muda. Mnahangaika, mnaposti kwenye maviposti hivyo vyenu, mara hili mara hili, mpaka watu wengine hata wanaingilia uhuru wangu wa kunambia nifanye hivi.
Mimi huyu niingilie, ukiniingilia ndio umeshapoteza kabisa. Mimi huwa sipangiwi mambo. Mimi ni rais ninayejiamini. Ni rais ninayejiamini. Siwezi nikapangiwa mtu. Ninapanga mimi. Kwa sababu hata siku ya kwenda kuchukua fomu nilichukua mwenyewe. Hakuna mtu aliyenishauri. Niliamua mimi mwenyewe kwamba mimi nafiti kuwa rais. Kwa hiyo nitaamua mwenyewe nani anatakiwa kuwa wapi, akae wapi, ni mimi ninayepanga. Ninajua wamenielewa. Kwa hiyo Makonda, wewe chapa kazi. Nasema chapa kazi. Swala la kuandikwa kwenye mitandao sio tija kwangu. Hata mimi ninaandikwa kwenye mitandao. Kwa hiyo nijihuzuru urais? Chapa kazi. Hapa kazi tu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo ya msingi. Tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo na msingi. Tuwatumikie Watanzania. Watanzania wana shida nyingi za kufanya. Wanahitaji maji, wanahitaji barabara, wanahitaji elimu, wanafunzi wa chuo kikuu wanahitaji wapate mikopo, ni mambo yote. Wanahitaji afya nzuri. Hilo ndio jukumu letu sisi viongozi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania wenzangu wa vyama vyote, tusijisumbue sana na mambo yasiyo ya msingi, yanatuchelewesha. Mimi huwa nafurahi tungekuwa hata kwenye mitandao hii tunapata advice ya mambo namna ya kufanya kazi. Tumepoteza direction, tumeanza kujadili personalities. Watu wenye brain nzuri huwa wanajadili idea, sio personalities. Kwa hiyo nina uhakika ndugu zangu wa Tanzania na wana Dar es Salaam mmenielewa. Mimi huwa sionyeshwi njia ya kupita. Njia ya kupita nilionyeshwa na chama changu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuchape kazi kwa manufaa ya Watanzania, na ndiyo maana ninamshukuru sana rafiki yangu. Ameniambia kila chochote nitakachokuwa nahitaji ninampigia direct. Amenipa simu yake ya mkononi, na mimi kwa kweli nitamtesa kweli kweli. Nataka Tanzania iwe mfano katika Afrika, na ndiyo maana hata katika uchumi wake sasa hivi ni miongoni mwa nchi 5 zinazokuwa uchumi wake katika Afrika. Inawezekana sisi wenzetu wa Tanzania wasiyaone, lakini watu wa mbali wanayaona. Huyu katoka huko kote, kapita nchi zote hizo, sitaki nizitaje, mpaka za Ulaya akazipita, anakuja Dar es Salaam. Lakini inawezekana wana Dar es Salaam na baadhi ya watu wengine wachache wakaona haya ni mambo ya kawaida tu. Leo katika mkataba huu aliosaini waziri wa fedha pamoja na country representative Mama Bera wameachia trilioni 1.74. Wasione vya elea vyaundwa, na sisi tutaendelea kuviunda kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa Dr. Jim Yong Kim, rafiki yangu, bahati nzuri ameniambia yeye ameshaoa, asingekuwa ameoa ningemtafutia hata Mzaramo mmoja hapa.
Kusudi ahamie kabisa hapa, kwa sababu ninafahamu watani zangu Wazaramo wanajua kutunza vizuri. Lakini ndugu zangu, ninawashukuru, tuungane, twende pamoja. Maisha ni maendeleo na maendeleo ni maisha. Bila maendeleo hakuna maisha, na maisha siku zote yatategemea maendeleo. Tushikamane kwa umoja wetu, kwa upendo mkubwa, kwa ajili ya kuiletea maendeleo Tanzania na Dar es Salaam. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Benki ya Dunia, na washukuru sana viongozi wengine wa Benki ya Dunia, na washukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kupitisha mradi huu, na washukuru sana Wizara ya Miundombinu. Sasa tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuweka jiwe la msingi mradi huu wa interchange wa hapa Ubungo. Asanteni sana. Mungu ibariki Dar es Salaam, Mungu ibariki Benki ya Dunia, Mungu ibariki Tanzania. Asalamu alaykum, asanteni sana.